Haya mambo tukiyatizama, tukiyazingatia mambo ya Kenya, basi tunayaona tu kwamba hayakuratibiwa vizuri, hayakuratibiwa vizuri. Hata hawa wanaofanya maandamano, hata hawa wanaofanya maandamano na kusema kauli yao mbiu ni ipi, lakini bado pia hawakufikiri katika kufanya, bali wao waliona tu, walipita njia ya mkato ambayo hawakutumia akili. Kwa mfano tunasema leo ukitizama watu wa Kenya hawa ambao hawataki Ruto akama aendelee, hawataki, wanasema Ruto must go, Ruto must go. Sawa, Ruto must go, lakini Ruto na yeye anasema nende wapi, nende wapi? Kwa hivyo hapa pana ukitizama pana misukosuko miwili, mmoja mifumo miwili, mmoja anasema Ruto must go, lakini na yule mwingine vile vile na yeye Ruto anasema niondoke nende wapi, niondoke nende wapi? Sasa hebu tujiulize, maanake tunataka tuoneshe kwamba haya wanayowafanya wa Kenya ni mambo ya kipuuzi, ni mambo ya kuumizana tu na itakuwa taabu kwa Wakenya. Wao wanasema aende. Haya, Ruto leo tuseme mfano akubali kwamba haya, mimi nakwenda, mimi nakwenda. Je, nafasi yake akae nani? Hebu tuwaulize hawa ambao wanaosema Ruto must go. Haya, Ruto kakubali kuondoka. Sasa je, amweke nani? Yule atakayemweka katika nafasi yake, je, nyinyi mnaosema Ruto must go, je, mtamkubali atakayemweka yeye? Au Ruto must go manake aondoke yeye akae huyu ambaye nyinyi wenyewe ndio kaandaa haya maandamano na hii vurugu kaiandaa, ndio akae. Haya sasa, je, akae huyo, akae huyo? Sasa mumeplani nini? Mmeplani nini? Manake nyinyi mnasema go to must go, must go, lazima aende, lazima aende. Sasa haya, katika kwenda ndio tunaulizana sasa, je, wakati akenda akae nani? Je, nyinyi mnaosema must go mmepanga mpango kwamba aende aondoke Ruto lakini akae fulani? Je, mmepanga? Kama mmesema aende tu aende tu, hamkutoa fatwa katika kwenda kwake nani akae. Ndio tunasema hayakuratibiwa kiakili, hayakuratibiwa kiakili, bali ni mfumo umetengenezwa kuwaumiza Wakenya tu. Je, yeye akikubali kuondoka, manake je, huyo wa kwenu nyinyi ndio akae pale? Je, akikaa pale ndio itakuwa ridhaa ya Wakenya wote? Utaona hakuna, haikubaliki. Kwa hivyo tunachokisema ni kwamba lazima itumike nini? Itumike akili, lazima itumike akili na lazima watu watumie busara. Haya wanayofanya hao watu wa maandamano ni mambo ambayo hawakuyaratibu vizuri. Na ukitizama upande mwingine vile vile, ukitizama upande mwingine pengine kuna upande ambao unasema ehe, wacha hawa wamkomoe Ruto, wamkomoe Ruto, na upande mwingine unasema na wao watakiona cha mtema kuni. Sasa hawa wanaosema wamkomoe Ruto, Ruto yuko kwenye madaraka bado na yupo katika nchi na bado ni rais wa Kenya, ni rais wa Kenya. Sasa ikiwa mambo bado yanakwenda hivyo, atakuwa kakomoka vipi? Na wale ambao wanaosema waache wakiona cha mtema kuni, wao wanafanya na madhara yanatokea, lakini hakuna faida kwa nchi. Sasa haya mambo tunasema hayakuratibiwa, hayakuratibiwa. Mambo yanayoratibiwa, kwa mfano hawa wanaosema kwamba tunasema Ruto aondoke, basi wangekuwa wameratibu mfumo wao maalumu na wanajua akiondoka Ruto ataondoka vipi, ataondoka vipi na itakuwaje. Na halafu Ruto kakaa kwa mujibu wa katiba ya Kenya, kachaguliwa na Wakenya, na katika waliomchagua pengine hata hao wanaoandamana kuna kura zao walimpitisha Ruto. Sasa kakaa kwa mujibu wa katiba. Hawa wanaoandaa maandamano na kila kitu ilikuwa wafikirie hilo pia. Ruto kakaa kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Tumefahamiana. Sasa sisi tunataka kumuondosha. Kauli tu kwamba lazima aondoke, lazima aondoke, must go, must go, hii sio kauli ya kumuondosha Ruto. Ruto anatakiwa aondoshwe, lakini kwa utaratibu wa katiba. Katiba hawa hawakubali kuifata. Sawa, kama hamkubali kuifata na mnasema aondoke, sasa haya tunauliza aondoke vipi? Na yeye mwenyewe anasema niondoke vipi na niende wapi? Tumefahamiana. Na nyinyi mnaosema kwamba lazima aondoke, kwamba je, mmeshaandaa program maalumu kwamba huyu anaondoka Ruto, na akiondoka atakaa fulani, na huyu fulani akishakaa ndio tunayemtaka. Je, anatakiwa na Kenya nzima? Huyo mtakayemweka nyinyi anatakiwa na Wakenya wote, au naye ana fungu lake maalum tu ya watu maalum? Ni matatizo, ni matatizo, na inaonekana katika matatizo ya Wakenya hawakufikiri, na hawakufikiri kwa sababu wamekuwa hawakuwa huru katika kufikiri.
Haya wanayotaka wao kutekelezeka kwake ni kugumu, kwa sababu hata wao hawakuplani kwamba tunasema Ruto aondoke. Je, tukisema Ruto aondoke kwa mujibu wa sheria, haya maneno yetu yatavunja sheria? Hakuna. Tunasema Ruto aondoke. Je, akishaondoka Ruto, haya atakaa nani mahali pake? Hamkuplani hilo, mnasema aondoke tu. Je, sasa je, akishaondoka, je, akae huyo mtu wenu mnaoandamana? Pia haliwezekani, hana ridhaa kikatiba. Kwa hivyo tunachosema tunamalizia kusema kwamba kinachotakiwa sasa ili kuinusuru Kenya na mauaji na kuendelea zaidi. Kenya inaunguzwa moto, Kenya watu wanakufa tena kwa fikra na ujinga wa watu ambao hawaihurumii Kenya, hawaihurumii Kenya. Hii ni mipango inatiwa na wazungu na Waafrika tunakubali kuifata, na matokeo yake tunaumia sisi wa Afrika. Wanaumia ni Wakenya, tumefahamiana. Wanaompenda Ruto wanaumia na wasiompenda wanaomchukia vile vile wanaumia. Kwa hivyo kinachotakiwa sasa wao wakae, tumefahamiana, wao wakae, wale ambao hawakubaliani na Ruto, lakini lazima ili Kenya itulie, lazima wakubaliane kukaa naye pamoja. Tumefahamu. Na Ruto naye vile vile, Mheshimiwa Ruto naye vile vile, tumefahamiana. Pamoja na hawa wamemuumiza, lakini pia kwa sababu ya Kenya inatakiwa iwe salama na amani, lazima akubali kukaa nao. Sasa wakishakaa pamoja makundi haya mawili, wakishakaa pamoja mawili, wale viongozi hao ambao wanasema Ruto must go, viongozi wao wakae na viongozi wa serikali ya Kenya, wakae waelezane, na kwanza la kwanza kabisa wasimamishe haya maandamano, waisimamishe hii vurugu ambayo sasa inapoteza roho za Wakenya, zinapotea mali za Wakenya, na serikali nayo inapata hasara kubwa kabisa kabisa. Kwa hivyo wakae pamoja. Wakishakaa pamoja watu hawa sehemu hizi mbili, sasa hawa wanaosema Ruto must go, basi waeleze fikra zao, na hawa na Kenya nayo rais naye awe na watu wake waelezane mpaka wafikie mahali ambapo wanaona kwamba hapa sasa nchi yetu itafunguka katika tutaufunga mlango wa balaa na tutafungua mlango wa kheri na wa baraka, na ambao hautapoteza maisha ya watu. Wakishafikia hatua hiyo, na kabla hawajafanya hivyo, lakini lazima wawatangazie watu wao kwamba sasa hivi tunasema maandamano yasimame. Wao wanapanga programu mpya ya maisha ya Wakenya, lakini maandamano yakiwa hakuna. Kwa hivyo tunachokizungumzia lazima pande zote mbili zikae pamoja, na zikishakaa pamoja katika uelewano, na kabla hazijakaa, la kwanza upande ambao ndio unasema kwamba Kenya, wanasema Kenya Ruto must go, ukae, wawasimamishe watu wao. Wakishawasimamisha watu wao, wakakae katika meza sasa kufikiria nchi yao wataileta katika msawa wa sheria, msawa wa amani, msawa wa kimaendeleo, katika kufanya nini, wakubaliane pamoja. Hakuna kitu kitakacholeta manufaa kwa Kenya kama hizi pande mbili kukaa pamoja. Wakikaa pamoja, hawa wakikaa pamoja na wakaacha, manake wameratibu, lakini kuratibu kwao hakuna maana. Tunasema hakuna maana kama tulivyosema kwamba haya aondoke akae nani? Atakayekaa, je, itakuwa ndio ridhaa ya Wakenya wote? Haya aondoke, je, akae huyo mtu wenu mnayemtaka nyinyi kwamba ndio akae hapa? Je, ndio itakuwa ridhaa ya Wakenya? Kwa hivyo aondoke vipi? Kaekwa na katiba, kaekwa na katiba. Je, katiba iachwe isifuatwe? Kwa hivyo haya yote yatafunguka, yani baada ya kuwa wale upande wanaoamrisha maandamano waseme maandamano basi, na Kenya naye Rais Ruto akubali kukaa na wale, kwa sababu wote ni Wakenya, wote ni Wakenya. Hapana Mganda, hapana Mtanzania, hapana Mzanzibari, hapana Mkongo, wote ni Wakenya. Kwa hivyo kwa maslahi ya Wakenya sasa hizi pande mbili zikae pamoja na zilete fikra namna gani, vipi watakaa wakubaliane, ili kwa maslahi ya Wakenya iondoke kupotea mali za watu, roho za watu. Kwa haya tunatoa fikra Bilal Online TV inatoa fikra kwamba pande hizi mbili zikae pamoja, na kabla ya kukaa hii pande moja tayari iwaambie watu wake kwamba watulie, na Kenya naye Rais Ruto awe tayari kukaa na hawa watu kwa ajili ya maslahi ya Wakenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.